Skudu Makudubela kutoka katika timu ya wananchi. Dede, una kitu gani cha kuzungumza?
Kwanza napenda kuipongeza uongozi kwa usajili unaoendelea mpaka hivi sasa. Tumeona tunapata kile tunachostahili. Ndio maana mimi nilikuwa nasema tukae kwa kutulia. Usajili bado ni muda umebakia karibia hata mwezi mmoja na wiki mbili yani. Kwa watu wanapiga kelele, Yanga anasajili mabeki, Yanga anasajili viungo, viungo hapo wengi kibao tu. Mbona Mawenga tu ndo kwenye mapungufu na Yanga? Usajili ni kitu cha wakati na kumsajili mchezaji ni makubaliano baina ya timu pinzani na timu yenyewe husika na muhitaji na uongozi pia, mkae chini mtafakari majambo. Kwa watu wakaanza pale panapowezekana, wakazungumza na wachezaji, wakaleta waliowaleta, na muda uliofika 6:06 usiku jana, wananchi tulitulia tukakiona kitu kinachokuja, tumeshushiwa mtu hatari. Yeah.
Skudu Makudubela kutambulisha kwake kunaonekana ya kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga kama bado hawakuridhika, walitegemea labda mtu mwingine tofauti na yeye. Unadhani hii kwa nini? Wapo ambao wamefurahishwa, lakini wapo ambao hawakufurahishwa kwa kutua winga huyo.
Shabiki siku zote bwana huwa haliziki na mchezaji, hususan akiwa shabiki ambaye hajui boli, hajui nini maana mpira, na hajui mpira na wakati wake. Na wakati wa mpira ni uwanjani, sio kwenye mitandao, sio kwenye magazeti, sio kwenye simu, sio kwenye maredio. Mpira ni katika pitch, ndio pale utamtafsiri mchezaji, utamjua huyu ni huyu. Na kurudisha hapo nyuma mchezaji wetu wa zamani kama Saido Ntibazonkiza, tupomsajili tu wananchi, haikuwa kwetu sisi tu baadhi ya mashabiki wa Yanga, mpaka wapambe pia walimzungumzia Saido Ntibazonkiza ni kibabu mzee, mtu kacheza paka Ufaransa. Unajua mtu anacheza ligi kuu ya Ufaransa alafu aje kucheza Tanzania, hata kama ana miaka 50 mzee. Kuna vitu ashaviweka katika mwili wake akiwa ndani ya ligi kubwa kama zile za ligi za Ufaransa. Kwa hiyo anakuja kucheza na experience, umeona. Si ligi yetu ndio ina ushindani, tunapoelekea ligi yetu ina ushindani, lakini bado haijawa na ushindani huo kutokana na mataifa mbalimbali ambayo walifanyaje yalotuzidi kimpira. Unamzungumzia Skudu Makudubela, ni mchezaji ambaye mwenye experience, kashacheza timu kubwa pale South Africa, na South Africa tunaona na moja ya timu kubwa sana pale zinaongoza katika mashindano mbalimbali. Tumeona tu msimu uliopita tu hapo ndugu zao na marumu wa Mamelodi Sundowns wametoka katika hatua za mbali katika klabu bingwa ya Afrika. Kwa hiyo nipende kuzungumzia watu wasiote chachu ya kumtafsiri kwamba ni mchezaji ambaye hatufai. Hapana, yule mtu kazi anakupa mpira kila unaotaka wewe. Ukitaka pira la Kibrazili ambao unazungumzia samba utalipata. Ukitaka pira mapiano kutoka South ambapo alikotoka mzawa yule anakupa. Nadhani umeona mpira unavyochezewa, kama kuna kiklipu umekiona. Hebu jiulize, mtu anauchezea mpira goma la mapiano linapiga background. Je, akipewa goma lake lenyewe saa ndani ya picha hapo kwa Mkapa kuna kitu hata kitatokea ndugu yangu. Njoo jishuhudie tu hapo Jumamosi hapo tunafanya mambo yetu.
Kuna baadhi ya mashabiki wa watani upande wa pili, mashabiki wa Simba wanakuambia kwamba wanavyomwangalia Skudu Makudubela katika klabu ya Yanga ni kama mstaafu, yaani amekuja kula pension. Ni kama vile ambavyo Yanga walimleta mchezaji kama yule Mburundi Bigirimana, ndo hivyo wanamtazama kama Skudu Makudubela kuwa vile vile ni mchezaji ambaye amekuja kumaliza muda ndani ya Yanga, amekuja kula pesa yake ya mwisho ndani ya Yanga kutokana muda mrefu sana amekuwa akicheza soka.
Bigirimana. Skudu Makudubela.
Kwa hiyo sasa hivi anamalizia malizia. Vipi hii kutoka kwa watani zako ambao wanaongelea hivyo?
Skudu Makudubela winga machachari, anacheza nafasi ya winga zote mbili. Anaweza pia akacheza pia nyuma ya striker, nikimaanisha inside 10 namba 10. Umri ni namba mzee katika mpira, utake usitake. Kafeli Bigirimana, Kafeli Sawadogo, tulisikia kwamba walikuwa wana injury ndogo ndogo, walikuwa juu katika misimu kadhaa. Mzee asikwambie mtu, Skudu Makudubela anakuja kutupa kitu kikubwa sana ndani ya Young Africa. Anacheza mpira bwana nani bwana? Huko Ulaya tena huko anacheza mpira Thiago Silva, mtu ana miaka karibia 40 na, yani kama sikosea karibia 40. Kisa bado anacheza mpira, bado anacheza mpira wa ushindani. Achana huko kwamba tuje hapa ligi yetu ya ndani. Kwani Mohamed Hussein Tshabalala umemsikia toka lini wewe? Ni watu ambao wako katika tasnia ya mpira karibia miaka 10 na, lakini bado motono. Yaani mpira mzee ni kujitunza na kufanya mazoezi. Mpira mazoezi. Ukishaujua afu Jipe muda wa kufanya mazoezi ya timu, mazoezi yako binafsi. Yule anakuja kufanya vitu hatari sana katika ligi ya Bongo hapa, na watu wenyewe watavishuhudia. Si msimu uliopita sio umemwangalia? Kwani sio walishangilia au kina Skudu Makudubela hapo wapinzani, sio walishangilia katika mechi ya nusu finali zote mbili. Lakini tukawatuliza, akakutana na wataalamu wenzake, akatulizwa, tukafanya kufanya. Yule winga machachari, winga hatari, ana kila kitu. Yeah.
Wanakwambia klabu yake ya Marumo imeshuka daraja, ameishusha klabu yake daraja, alafu anasajiliwa na Yanga, alafu mnategemea makubwa, ikiwa klabu yake ameishusha daraja, haipo kwenye ligi kuu tena ya South Africa.
Mzee, yani katika mpira unaweza kaenda kuangalia mpira ukaanza, hii timu tumeona tu jana tu bani kaimpigia mtu goli 27-0. Lakini nakwambia katika timu hiyo iliyopiga goli 27-0 huwezi kukosa mchezaji top top katika timu ambayo hata Bayern wenyewe alitamani kumsajili. Katika mpira ipo hivi. Yaani hata kama timu inashuka daraja, kuna ambao walikuwa wako bora katika timu. Tumeona hata hapa Uingereza hapa James Maddison ni mmoja ya mchezaji top top alikuwa na Leicester City, lakini Leicester City imeshuka, ambaye msimu uliopita katika namba zake za ufungaji na assist kapata 10 plus goli 10 assist 10. Mtu kama unamzungumzia vipi? Na amemchukua katoka zake Leicester City kaenda Tottenham Hotspur. Ndio mpira upo hivyo, hata kama timu inashuka daraja atapata tu chaka kama alikuwa anaonyesha yeye kama yeye na jitihada zake binafsi. Ndio maana kuna kitu kinaitwa timu au na individual player. Kwa hiyo individual player kama Skudu Makudubela wameonyesha kitu, wameenda timu zingine. Tumeona kuna super striker Chivaviro naye katoka kaonesha kitu, katoka pale kaenda kitu, utamuona hapo Kaizer Chiefs hapo. Kwa hiyo ipo hivyo katika mpira, hata kama timu inashuka daraja haiwezi kuwa inakosa wachezaji bora katika timu yake. Na afu na ligi ni marathon, kuna watu wanashindana zaidi, yani tunakimbiza kama tunakimbia watu wanashinda, kushinda anashinda. Ndio kwenye ligi pia kwa hivyo hivyo. Tunacheza mechi zetu kama 30, mechi 38, anapatikana bingwa, anapatikana kucheza klabu bingwa, sijui makao shirikisho, wa kushuka daraja na wa kubakia. Ndio ipo hivyo mpira yani. Kwa hiyo sio kigezo kumfanya Skudu Makudubela tumuone ni mchezaji mbovu sisi wananchi. Atatupa kitu na ana kitu.
Wananchi unataka kusema ya kwamba Skudu ndio mchezaji ambaye ilikuwa namba 6 ile ambayo ilikuwa inaimbwa takriban mwezi mmoja na msemaji wa Yanga na watu ambao wamekuwa wakizungumza sana, na rais juzi kamchola kweli kweli kama huyu hapa. Unadhani huyu ndio alikuwa anaimbwa mwezi mzima?
Unajua kwenye mpira ili ujue lazima ufuatilie. Usiucheze pia, hata kama hujaucheza wewe achana nao, lakini ufuatilie, jua jinsi kacha ya mpira ziko vipi na ni zipi na zipi. Umeona? Waliomfuatilia Ally Kamwe watakuwa wanaelewa nini maana ya namba 6 ya Yanga kilichokuwa kinamaanisha. Tunaona kwetu wenzetu Ulaya kuna baadhi ya timu kuna zile namba ambazo wenyewe tunazitaga namba nzito ile bwana. Ile fulani hawezi kuivaa ile. Umeona ukienda Madrid pale kuna namba 7. Umeona ukija United pale kuna namba 7 ambayo ishapita pita. Wenyewe wanakuambia kwamba aliyofanya mambo makubwa sana ndio kina David Beckham, kina Eric Cantona. Umeona akaja Cristiano Ronaldo ndio akamalizia, wakaja wengi tu pale, mwisho wa siku haija vile ilivyokuwa, na mwisho wa siku bado watu wameitafutia hadhi yake. Yaani iliendelea kuwa katika hadhi, kwa ndio maana Man U pale wamempa Eric Cantona. Ukija Real Madrid kule ilikuwa kama hivyo, wamevaa kina Raul, kaja vaa Ronaldo mwenyewe, wamekuja kuvaa kina Mariano, kina Hazard, imewashinda. Msimu huu hatujui atavaa nani. Kwa hiyo Ally Kamwe alizungumza kwamba namba 6 haijalishi ataivaa, lakini sisi Yanga tunataka tujengee hadhi ya jezi namba 6 iwe ni moja ya jezi kubwa katika timu ya wananchi. Kwa katika kuzungumza ule mwezi uliopita, akizungumza kwamba mchezaji anayekuja kuvaa jezi namba 6, mchezaji ambaye alishawahi kupiga mpira wa refa alisimamisha mpira, mashabiki wakampongeza kwa kitendo alichokifanya katika mechi, mengi kibao Ally Kamwe alizungumza. Yote yote nini kufanyaje? Kujenga ukubwa wa ile jezi namba 6 ambao tayari ishakuwa na nini? Ishakuwa na mwongozo wa kufanya kitu bora, ambapo ni msimu huu tu ulioisha, japokuwa alioivaa alivaa kama nusu msimu, ambao ni Faisal Salum. Tuliona Fei kitu alichokuwa anaifanyia Yanga katika utumishi wake wa Young Africa, umeona. Kwa hiyo Fei kuna hadhi fulani kaiwekea ile jezi. Kwa hiyo tunavyotaka sisi, na maana mwisho wa siku pale alipoishia Fei na ile jezi namba 6, aje mtu mwingine kufanyaje wa kuvaa jezi namba 6, tuende tuiweke nembo ya jezi ya Young Africa ni namba fulani. Ndio hiyo tumepata 6. Namba 6 ndio hiyo hapo. Na naamini Skudu Makudubela anaiongezea hadhi jezi namba 6 na kuwa moja jezi kubwa sana katika timu ya wananchi itakayokuwa inaning'inia anytime hapo Jangwani hapo. Yeah.
Ukipita kwenye comment za utambulisho wa Skudu, zipo comment zinasema ya kwamba sasa leo ndo nimeamini kweli ile namba 6 iliyokuwa tunaimba sana, tuliokuwa inaimbwa sana, ndio ile ambayo imeibiwa na mtani Airport. Yaani nazungumzia ngoma.
Komenti hizo ukipita kwenye posti ya utambulisho, posti rasmi katika ukurasa wa Instagram wa klabu ya Yanga, wanakuambia kwamba tumeamini sasa kwamba namba 6 yenyewe ndiyo ile iliyoibiwa, bali viongozi walikuwa wanavunga vunga tu hawasemi. Bwana, vipi maneno kama hayo? Mashabiki wa Yanga wanakuambia kwamba kweli tumeamini, wanaonyesha kabisa kabisa kuna kuvunjika kwa moyo baada ya kutangazwa kwa Skudu. Vipi wewe naye umeamini kwamba namba 6 ndio ile ambayo Simba alimtangaza Ngoma?
Bwana mimi kiasi unasemaga bwana. Mimi sio shabiki maandazi. Sio shabiki maandazi, sio shabiki mla miogo. Muona mimi wachezaji nikimuona uwanjani namjua, najua huwa atasaidia timu. Tunapokuja kwa mambo ya kuibiana wachezaji, hizo ni siasa za mpira ambazo zipo kokote kule ndugu yangu, kokote kule duniani katika mambo ya usajili. Muona ilitokea kwa Sir Alex Ferguson, ameibiwa na Mikel Obi, Mnigeria mmoja wa midfield, atakuwa tu Old Trafford. Mourinho kaenda na mambo yake, kabeba kapeleka Chelsea the Blues. Tunakuja tena Ferguson, bwana Dimitar Berbatov yuko Tottenham Hotspur, anatakiwa na Manchester City. Ferguson akachukua gari kamfuata Dimitar Berbatov, kaambia bwana wewe hiyo wewe hujanda hutaki kwenda Manchester City, unataka kwenda Manchester United, kambeba kaenda. Kwa hiyo katika mpira proposal hizo zipo. Kwa hiyo kama alikuwa ni yeye, family life jamani, mpira ndio upo hivyo. Ni katika usajili ni mambo ya kushindana, ndio maana tunaibiana wachezaji popote pale. Tunaibiana wachezaji. Msimu wa jana tu uliopita Man U kwa Darwin Núñez, Liverpool amepita mlango wa nyuma, wameongeza paundi, wamechukua mchezaji. Kwa hivyo kama imetokea ni yeye, fresh tu ndo mpira. Lakini namba 6 mwisho wa siku tunabaki siri yetu sisi ambao ndio tulomtambulisha.
Baada ya kumkosa Ngoma watu wakahamia kwa Skudu.
Unajua ndio maana pia Yanga kwa nakwambia sisi usajili wetu ulishakamilika 100%. Yaani naamini kwa ni baada tu ya kumaliza finali ya FA kule jijini Tanga, siku wiki mbili mbele ndio kaanza kuongea hivyo. Kwa kwamba Yanga wenyewe kwashakamilisha jambo lao. Angekuwa bwana hivi Yanga tumtake Ngoma sisi tushindwe jamani. Yanga tuna pesa sisi na pesa zingine, yani unajua wanasema mwenye nacho huongezewa. Kuna mzigo unaingia hapo, Mungu si Asumani, baada tukimaliza jambo letu juu Jumamosi hapo. Kama inavyosemekana mtandaoni, japokuwa Yanga wenyewe official bado hawajasema kuhusu kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele Super Striker. Nahisi mabeki kidogo watarelax Mwamba akiondoka. Kwa hiyo tuna mzigo tunaingiza pale bilioni 2.8 na hizo ni za wapambe tu wanavyosema, lakini wenyewe kama wenyewe wananchi ambao wanajua kudokoa dokoa kwa wananchi ambao mtu kauzwa kwa bilioni 3 haijawahi tokea Tanzania hii. Player yote kutoka katika ligi ya Tanzania kuuzwa mzigo huo bilioni 3. Hamna point. Bilioni 3 kamili nde. Yaani vitu hivyo vinatokea kama alivyonunuliwa kina Postao, ametolewa Brighton Uingereza kaenda pale Al Ahly. Ila vitu hivyo ndio kutokea kwa Yanga Afrika. Kwa maana potential ya Yanga inaonekana, ndio maana nakwambia Kudus Kudubela. Kusikia Yanga amrudisha mchezaji ujana ndio yule. Kwanza sura yake umeiona eh? Sura yake umeiona wenyewe anakuambia ah, mbona miaka 35 lakini kama bale bale huyu miaka 20 huyu.
Kumbe eji imekata.
Kumbe eji imekata, lakini ukiangalia sura chake tu ule mtu kazi hatari sana. Wamekuja kama nakukumbushia. Kaja yeye ni Kibanga la Litombo, kaja Juma Shaban Soja Bemba, kaja Mwamba mwenyewe Fiston Kalala Mayele King, kaja Jesu Dukape Molo, kwa watu wakabeza, tukaambiwa tumesajili bendi ya Wakongomani. Tukasema si bendi moja tuongeze na mpiga gitaa, tukashusha Lomalisa Mutambala. Kilichotokea mwenyewe umeona tumepiga unbeaten. Ndani ya jezi hii unaiona mzee Mpili, jezi yenye watu hii imechukua unbeaten 49. Kwa sisi watu wanaotubezaga kama kawaida yao. Sisi tumewaleta tuliowaleta, wanaambia tumeleta Gift Fred anayejifunga, watamuona beki kitasa huyo. Anaenda kufunga mtana Bakari Nondo Mwamnyeto. Tumeleta midfield hapo nungu nungu. Ya, sisi tunafufua watu babu. Tumemfufua Mudathiri haya basi, alikaa misimu miwili. Hana timu, hana mazoezi ya program, hana chochote. Alafu leo mtu anakaa anakuambia Jonas Edward Mkude hana lolote, hawezi kusaidia Yanga. Subiri uone. Na wale wa Gamondi wana vinasaba fulani fulani hivi ndo watajua Yanga ni nini.
Bwana ndugu yangu Dede, shukrani.
Na tuko pamoja. Na cha mwisho cha kuambia wananchi wenzangu, twende tukaenjoy siku ya tarehe 22 wiki ya wananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukiwa mwenzangu na mimi, jikuna unapojiweza pale 10,000 yako, wahi tiketi yako mapema. Ukiwa na N card kata tiketi yako Jumamosi mapema, fika katika viwanja vya Benjamin William Mkapa Lupaso, ukaone vitu vyuma vya kwenda, Kamwone fullback ya mpira hiyo. Naitwa Yao Yao Yao, wenyewe wanamuita Jeshi. Hatari. Wengine usikwambie, kama angalia tu kwanza huyo. Skudubela show zake tunazijua, tushaziona sana, tumemwona juzi juzi tu hapo. Kwaenda kwenye mwendelezo, lakini usisahau pila mapiano, pila popcorn linapatikana ndani ya Wananchi Da Young Africa 23 24, wakilala ovyo unbeaten inajirudia tena.
Bwana, shukran Dede.
Hivyo yani. Hatuko pamoja.
Asante.